Jamanini wanawake, ogopeni wanawake. Wanawake mmewamudu majumbani kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawake wa kighairi hakuna anomuweza, kwa sababu duniani kuna vituko vya aina mbili. Kuna kaidu shaitani na kaidu nisa. Vituko viwili hivi Allah amevisifu. Aliposifu vituko vya Bilisi alisema inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shetani ni dhaifu. Shetani ana vitimbi dhaifu sana. Alipotaja vitimbi vya wanawake Allah alisema inna kaida kunna adhimun. Kwa lugha rahisi ya kuelewana, wanawake wamempita mpaka shetani kwa vitimbi. Vitimbi vya Bilisi vinasubiri kwanza, vitimbi vya wanawake viko mbele. Lakini ona mlivyowaweza, wako ndani saa hizi, mmekaa hapa, anakupikia mchuzi saizi, anakaanga samaki, anaungua mikono kwa sababu ya akighairi hakaangi mchuzi, utakaanga mchuzi mwenyewe. Mwanamke, wanawake mmewamudu kwa fadhila ya Allah. Alipowatilia mambo mawili tu, Allah kawapa wanawake vitu viwili tu kwa fadhila yake, ili ninyi ile kiwamu yenu ipatikane. Arrijalu qawwamuna ala nisa, ili ipatikane hiyo. La kwanza, Allah amewapa wanawake uoga, innahunna khuliqna ala alhaya. Mungu kawapa haya, wana haya. Mwanamke kwa maumbile yake anakuwa ni mtu mwenye haya, tena ana haya mpaka kwa jambo lake mwenyewe. Inaweza kutokea mwanamama anakuhitaji we mumewe, mzungumze mazungumzo, mfanye mazungumzo, na kwenye mazungumzo hayo kuna beti za kishairi humo, kuna nathari, kuna shairi, mazungumzo. Mimi naongea na watu wazima, tunaelewana, na ni haki yake hasa. Anaona haya kukwambia, na ile haya ndio inamfanya akapendeza. Wewe unapata raha akiwa na haya. Akishakuwa ana macho tena kama kauzu, anakutizama, anakutisha, utaogopa. Anafaa asikutishe yule. Lakini jambo jingine, wanawake wameumbwa na Mwenyezi Mungu, wamewekewa uoga. Uoga ndio asili ya wanawake kuumbwa kwao. Wanawake hata wakawa 200, ukawaamsha usiku wa manane, ukawaambia mtokeni hapa Kigamboni mwende zenu mpaka Kimbiji kwa mguu, 200, sema twende usiku wote huu. Lakini ukiwapa kijana mmoja tu wa kiume mdogo tu, sasa safari saa, tuna mwanamme sisi, tunaye mwanamme hivi sasa, wewe atafanyaje? Arrijalu qawwamuna ala nisa. Unavyoona mkeo unamwamrisha wacha, basi mme wangu sam'an wa taa, rudi hapa. Unatakiwa ugeuke umwambie Mungu alhamdulillah, nashukuru umenifanyia vizuri huyu. Akikutelekeza Mungu, na kuna wanawake Allah kajalia wana nguvu kuliko wanamume, anaweza kukupachika ukutani hapa akakushughulikia vizuri sana. Mwenyezi Mungu kajalia hivyo. Mimi napenda tufurahi kidogo, tunafurahia mwaka mpya sisi. Ami yangu mimi alioa mama zangu watatu, ni wake wa ami yangu. Huyo ami yangu kazi yake kubwa ni kuwatia bakora wale wakeze. Akirudi tu furaha yake anawaita, anaagiza bakora, anatiatia bakora wale. Amewapiga. Siku moja wakakaa shura, wakaitana. Mara nyingi wake wenza huwa hawakai shura, eh? Lakini dharura ikitokea, inna dharura tatubihu almahdhurati, dharura ikitokea yasiyofaa huwa yanafaa. Wakaitana ushauri, hivi huyu bwana kila siku anatupiga kwa sababu zipi? Tukichanga nguvu zetu sisi watatu anatuweza huyu? Wakashauriana mpaka wakawafikiana kwamba hatuwezi huyu, sasa tughairi, hakuna tena kupigwa mmoja wetu. Siku yoyote mmoja wetu akiwa anapigwa chumbani kwake, atoe kijiukelele fulani, apige kijiukelele hivi, awe anatuashiria kwamba jamani, sasa napigwa. Wakafundishana hicho kijiukelele. Hayo mashauri huyu ami yangu hajui kama kuna kikao kinajadili kumpinga. Siku hiyo karudi, wameshajiandaa kufanya resistance wale mama zangu mimi. Amerudi huko anaanza ukali, kwa nini, kuna nini hapa, mbona ukali? Wamemtizama tu. Akamchukua yule mkubwa, maana kuna lugha inasema kuna mke mkubwa mdogo, na sheria haisemi hivyo. Sheria haisemi kuna mke mkubwa, wake wote sawa, kilichopo ni namba, mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hakuna mke mkubwa ya akhi. Ukubwa wake uko wapi? Yale yale unofanya kwa mke mdogo lazima hayo hayo ukafanya na kwa mke mkubwa. Au ukubwa wake uko wapi?
Muda unaokaa kwa mke mdogo lazima uwe ukakae na kwa, usizidishi. Ulichompelekea katika nafaka ukenda mpa mke mkubwa, lazima hicho hicho umpe na mdogo. Hivi mnanielewa? Ukubwa wa huyu uko wapi? Kuna namba. We una mke wako. Na Mungu ndo kasema, Mungu kasema ukubwa, kasema mathna wa thulatha wa ruba, ni namba. Sasa akachukuliwa yule anaitwa mke mkubwa, akaanza kutiwa bakora, akapiga ule ukelele wa makubaliano. Wale wengine wawili wakaja, na wanawake wana tabia wakikubaliana hawavunji ahadi, ahadi yao inasimama vizuri. Akaja mmoja kati yao akachukua ala. Hiyo ala kwa lugha ya kwetu huko, yani kwa lugha ya kabila letu mimi, inaitwa mpanti. Hiyo ala inaitwa mpanti, lakini nitaifasiri hapa mtaijua. Mwanamke anayepika ugali au mtu huwa ana kitu kakiandaa ambacho kinashika ile sufuria ipate kutulia, ndio afanye ugali. Ile ala ile kwetu inaitwa mpanti ya kuzuia sufuria. Nyie mnahitaje? Kuna banio la mti, anachonga mti umekaa hivi, ndo anabana pale. Akaja na hiyo mmoja, alipofika akafanya ile shingo ya ami yangu ndo sufuria, akambana na ile mpanti kwenye ukuta. Yule ami yangu kabana kwenye ukuta, sasa hawezi kutoka. Wale wawili wengine wakashika bakora, walimtia mikwaju yule ami yangu bakora za kutosha kweli. Anatoka ananyamaza, mwisho alipiga kelele za kilio. Kelele zile mwisho anapiga kelele, anaomba msaada, lakini kwenye kilio chake anasema jamani, njooni na waua wake zangu leo, leo jamani, njooni muwasaidie. Yuwapigwa yeye, anasema anaua watu. Wanawake mmewamudu majumbani kwa fadhila ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Allah akiondoa fadhila mwanamke humuwezi ya akhi.